You give us and share those blessings with all those around us. We ask this through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Enjoy.
The success of this school gives me great hope. As those of you who have known me for a long time know, I have various maxims and sayings, one of which is, you can't save the world if you can't pay the rent. And I think there's going to be a lot of people who are now able to fight for good causes, confident that their rent will be paid by their efforts. And I congratulate you and thank you for participating. Well, we decided that it would be appropriate to give some awards in lieu of consulting fees and help to people who have been particularly important. And folks who do good work are not always given much recognition at all. And so we thought that at least we can give some recognition to people. We gave awards earlier, as you saw, to people who were leaving, and now I want to distribute the balance of them. These are awarded to people who have achieved a good bit, who are movement-oriented, and who have been very helpful to this program. And this is awarded jointly by the Leadership Institute and the Bow Group and the World Congress of Families, which is part of the Howard Center. And so I would ask the recipients to come up here as I call their name. Are these in alphabetical order?
Some are.
Some are. Some are. Well, I don't want to suggest that these awards are given in descending order of importance. These awards are equally important, and alphabetical order or not, I want to give the first of them to the excellent good friend, Stephen Klaus. Next, Emmanuel Nchimbi. Thank you. Let's pose. Great. This is the award to Benjamin Harris of the Bow Group. Makala with the government of Tanzania. Thank you. Let's take the camera.
Je, kwenye kuwepo kwenye hii kozi hii ya Global Leadership Award itaweza kujaribu kurekebisha mambo kidogo ya mazuri nyumbani kidogo?
Kwanza kwa kusoma katika chuo hiki cha Leadership Institute nimejifunza kwamba siasa za sasa, za kizazi za sasa na za muda tulizonazo, tukiendelea kutegemea vyuo vya chama kwa siasa za sasa hatutofika mbali. Kwa hiyo new generation, new politics zinahitaji kuwa na mawazo mapya na namna nzuri ya kuweza kuyafanya. Kwa mfano, nimejifunza namna ya kufanya kampeni, nimejifunza namna ya kustahimili kampeni chafu. Nimekuwa bingwa, nilikuwa siyajui mambo hayo. Nimejifunza namna gani ya kutoa hotuba, namna gani ya kufanya mikutano, nani kampeni za chini kwa watu wa chini kabisa, nyumba kwa nyumba, katika njia za kisasa zaidi. Kwa hiyo mimi kwangu na wengine tuliosoma wa Chama cha Mapinduzi, kwangu kwetu sisi inatupa uhai wa chama chetu kuendelea, kwamba inaingiza damu mpya na mawazo mapya, tukishirikiana na wazee wetu ambao wako katika chama na viongozi wengine wakongwe, tukichanganya na sisi, Chama cha Mapinduzi kitasonga mbele.
Je, kwa kutia uzito hiki cheti ambacho umekipata leo, unafikiri kina umuhimu gani sana kwako, kinamaanisha nini kwako leo kwa kupata hiki cheti leo sasa hivi umekishikilia hapa mkononi?
Kwa kweli uzito wa cheti chochote ni ile swala la kutambuliwa kwamba wenzako wametambua. Kwa maana yake ni kwamba kama kuna jambo ulikuwa unalifanya zuri na mwenyewe hujajua uzito wake, unaendelea kulifanya zaidi. Kwa mfano sisi tumekuwa tukijihusisha sana na masuala ya maendeleo ya vijana na elimu kwa vijana nchini na vile vile katika Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Lakini hatujawahi kuona kwamba wamekaa wenzetu mahala wakasema jamani, nyie mnafanya kazi kubwa, tumeiona. Kwa hiyo imetupa moyo zaidi na tutafanya zaidi.
Bwana, mimi kwanza personal lazima nikupatie hongera.
Hi, Frank. Nice to meet you. Stephen Klaus. It's a pleasure. Yeah.
What sort of a message you want to ask, want them to take back home?
You know what impresses me most about the leadership in Tanzania is their thirst for knowledge, and that knowledge transfer doesn't always happen in just one shot. The test of a true leader to me is going back to the basics at least once a year or advanced knowledge and making sure that that knowledge becomes you. Because you can learn something, but if you don't internalize it, it never becomes you.
Absolutely.
These men have dedicated their lives to principles that help them internalize knowledge that makes them more effective at what they do in leading your great country, which I got to tell you, I think is one of the most beautiful countries in the world. I was there 2 years ago. I was north of Dar es Salaam.
Yeah?
I think it's stunning, your beaches, you have mountains, you have everything in your country.
Wow. Right.
And a lot of people just don't know it. You need to get the word out on how beautiful you are.
You know what, Steve? What would be wonderful? To have the same course here to be done in Dar es Salaam. How about that?
Yeah.
Few years to come.
Let's do it. Let's do it.
Yeah, why not?
That's good.
Thank you very much, gentlemen.
Okay, great.
And may God bless you.
Okay, Great.
Take care.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye.